Hi guys, karibuni sana Mapishi Raha. Hii ni ile ile channel yenu pendwa ambao tunakuja kujifunza hapa masuala yote ya upishi. Jamani, hiyo inaonekana kwenye skrini yako ni juisi nzuri sana na tamu ya karoti. Hiyo ni juisi ya karoti. Je, ulishai kujiuliza karoti inaweza kutengeneza na ikawa juisi? Tulia, ungana na mimi hatua kwa hatua nikakuelekeze namna sahihi ya kutengeneza juisi hii nzuri sana, nzuri kwa kunywa, nzuri kiafya. Jamani, juisi ni tamu sana sana sana. Haya, twende tukaone hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza juisi yetu. Kwanza tuanze na maandalizi ya muhimu. Hapo tuna tunda la tikiti maji, then tuna karoti zetu ambazo hakikisha unaandaa matunda yako katika hali ya usafi. Osha matunda yako vizuri, then katakata. Karoti tumeshazimenya, tumeziosha, tumezimenya vizuri. Tikiti letu tumeliosha katika mazingira ya usafi. Baada ya hapo utakwenda kuandaa kwenye chombo maalum kama hapo mimi nilivyoandaa. Then utakuwa na tunda la passion. Makadirio itategemea kulingana na wingi wa juisi yako unavyotengeneza. Mimi nilitumia passion zangu tatu. Then nikatumia karoti hizo hapo zilikuwa kadhaa. Then nikawa na tikiti maji. Baada ya hapo hakikisha unakatakata matunda yako vizuri. Karoti usiende kusaga, na kama una blender ambayo ni heavy duty itakuwa ni vizuri zaidi. Saga ukiwa umekatakata karoti zako. Katakata vipande vidogo then uende ukaisage. Baada ya kusaga mimi nilipata mchanganyiko kama ambao unaonekana kwenye screen yako. Matunda yale ambayo tuliweka pale, mchanganyiko wake ndio ulikuwa ni huo. Sasa hapo juisi yangu mimi nilikuwa nimeshaichuja kidogo kwa sababu sipendi zile mabaki mabaki ya ile passion inakuwa na vile vitunda tunda vyeusi. Lakini kama haupendi unapenda kunywa ile yenyewe original kabisa unaweza usichuje, lakini nilichuja kutoa yale makapi makapi nikayatoa, then nikapata juisi yangu kama hiyo. Sikuongeza sukari kwa sababu matunda yangu yalikuwa yananitosheleza na nilikuwa nataka nipate juisi ambayo ni natural kabisa. Lakini kama ni mpenzi na kusi, unaweza kuongeza sukari kidogo ama ukatumia asali, itakuwa ni salama zaidi. Na huo ndio kama muonekano wa juisi yetu. Baada ya hapo tulisave kwenye glasi yetu. Jamani, hii juisi yetu kwanza ni nzuri, na sifa yake nyingine, hii juisi ni nyepesi. Kwa wale ambao wanapenda kinywaji ambacho ni chepesi hakikeri, sio juisi nzito, ni nyepesi. Unaweza kunywa muda wote, asubuhi, mchana ama jioni, lakini pia inaweza ikanyweka na rika lolote. Mtoto anaweza akanywa na mtu mzima anaweza akanywa, kwa sababu ni juisi ambayo ni salama kabisa kwa afya. Na kwa wale wadada ambao tunafanya skin care, hii juisi ni nzuri sana. Kama tunavyofahamu, karoti ni nzuri sana kwenye ngozi, ina vitu vya kutosha, virutubisho vya kutosha kwenye ngozi. Kwa hiyo unapotumia juisi hii inasaidia kwenye ile glowing skin yetu, kwenye kuglow inakuwa ni 100% kabisa, unapata rangi nzuri, unapata glowing skin nzuri kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye unafanya skin care, sikushauri kuikosa juisi hii, ni nzuri sana. Jamani, mimi nawapenda sana na leo niliwaandalia juisi ya karoti kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako, na tumeona namna sahihi ya kutengeneza. Niseme nawapenda hadi pishi linalokuja. Kwaherini.